Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bane kama kawa kama kawis ROBBY, that is my name. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Msanii kutokea nchini Tanzania 255, mtu mzima Diamond Platnumz Nasibu mwenyewe ambaye pia ni mkurugenzi kutokea Wasafi Media, yeye siku ya leo ameenda katika duka moja kubwa sana South Africa ambayo linajihusisha na ubadili wa meno na utengenezaji wa zile pete za gold, cheni na mikufu mikufu mingine ya thamani, yani vitu vya thamani vyote huwaga vinatengenezwaga pale. Diamond alienda kwa nia moja tu ya kuweza kubadili muonekano wake wa meno. Inasadikika kwamba Diamond ameenda pale na kukutana na daktari mmoja ambaye huwa anawafanyia watu wengi sana huduma hiyo hapo. Amekwisha kufanya kazi kadhaa na mtu mzima Nasty C kutokea pale pale SA South Africa. Pia amekwisha kufanya kazi nyingi sana na wasanii ambao wanatokaga nje wanaenda South Africa ili kuweza kurekebishiwa mtindo wao wa meno. Kama inavyojulikana kwamba usanii ni lifestyle, inabidi unabadilika kutokana na mazingira, na mtu mzima Diamond naona ametumia nafasi hii hapa na yeye kuweza kubadili ule muonekano ambao tumezoea kumtazama kwa kila siku. Diamond kwa siku ya pili sasa mfululizo amekuwa akihudhuria duka lile pale kuweza kubadili meno yake na kufanya meno yake yawe ya gold. Inasadikika kwamba mpaka sasa hivi ametumia takribani milioni 90 za Kitanzania ili kusudi aweze kupata muonekano mkali, muonekano ambao utakuwa na make sense, alafu utakuwa unakimbiza kinyama nyama. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa mtu mzima Diamond, inasadikika kwamba amevunja pesa nyingi sana kule kwa South Africa kwa sababu ameweza kununua sana mikufu ambayo thamani yake inakadiriwa kufikia milioni 200 za Kitanzania. Pia Diamond amesema kwamba huenda kipindi atachorudi hapa nyumbani, I mean Bongo, akarudi na ile ndege yake ambayo tayari tumekwisha kuiona. Mtu mzima Sallam SK ambaye ni meneja wake alikwenda yadi na kuchagua bonge moja la ndege. So Diamond yuko South Africa takribani wiki ya pili sasa, ikiwa ni uandalizi wa album ya pili ambayo itakuja baada ya ile A Boy from Tandale. Albamu hiyo hapo ambayo anatarajia kuitoa ina vichwa vingi sana humo ndani, wapo akina Davido, wapo wasanii wakubwa wakubwa wakina Wizkid, na yeye ameweza kutudokezea kwamba kutakuwa na collaboration ambazo ni zile international zaidi, yani kutakuwa na collaboration na watu wa mbali mbali. So huenda kitu chochote kikatokea, lakini watu wengi wakazidi kujiuliza kwa nini imefikia sasa hivi Diamond aweze kubadili meno yake. Je, yuko katika uandaji wa videos kadhaa ambazo atazifanyia South Africa? Hilo limebakia kuwa ni swali kubwa ambalo watu wengi wanawaza kichwani, na mimi naweza kusema of course hicho ni kitu cha kweli. Diamond huenda kabadili muonekano, huenda akaja Tanzania na video ambazo amekwisha kuzishuti kwenye albamu yake kutokea huko South Africa. Una maoni gani kupitia hiki kitu ambacho kinazidi kutrend? Je, unadhani msanii kutumia pesa nyingi sana kuweza kubadili muonekano wake wa meno, muonekano wake wa mavazi, muonekano wake wa kila siku ambao tunakuwa tunauona, so unadhani hiki kitu kimekaga shikopa sana? Ni matumizi mabaya ya hela au mtu unatumia ili kuweza kuinspire wengine kuweza kuzitafuta, au ndo unaua ile game ya underground? Kwa sababu underground wa siku hizi wameonekana wanashindwa kupanda juu kwa sababu wakubwa wanafanya vitu ambavyo ni vya juu zaidi ambavyo wenyewe hawezi kufanya. Ni kwa mfano unakuta msanii mkubwa anaenda kushoot video milioni 200, lakini underground anashoot video ya shilingi 200,000. Ni vitu viwili tofauti, so hii inawakata sana underground. Unaweza ka drop comment yako hapo mbele. Umependa unyama wa Chibu? Umeonaje meno yamenyoka kinoma noma? Drop comment yako hapo chini. Album unaisubiria kwa hamu gani? Unatamani msanii gani uweze kumuona humo ndani? Uta drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Naomba usubscribe channel hii kwa sababu ni channel ambayo inakuletea habari za exclusive zote ambazo zinakuwa zimetokea worldwide. Asante sana, chao sana, I'm out.